Yule mama kaenda kafika na taksi pale, mtoto amekufa amenyooka wa baridi. Mpaka dereva taksi ambaye, wewe mama, huyu mtoto ameshakufa. Unampeleka wapi sasa? Eti kuombe. Mtoto aombe mtoto ameshakufa. Kwani yupo huyu? Pumzi iko hapa. Sio mtoto ameshakufa dereva taksi. Hivi nyinyi haya makanisa makilokole haya makanisa yanawadanganya nyinyi? Haya makanisa yanayozuka zuka haya yanawapoteza kabisa. Huyu mtoto ameshakufa unampeleka wapi sasa? Yule mama anakuja tu, akaja kusimulia jinsi alivyokuwa anaambiwa na dereva taksi. Mchungaji amebana chumbani kwake, amefunga na mlango, amezima na simu. Tukamkaribisha yule mama. Mchungaji yuko wapi? Mchungaji hayupo. Ameenda kuombea sehemu fulani. Mimi namsubiri aje. Nikasikia mimi sauti ya Mungu ikaniambia mbebe. Nikasema Mungu wangu, niambie ni mbebe maiti. Mbebe, ikaja sauti kubwa, mbebe mtoto. Nasema mbebe. Sauti ya Mungu. Lakini wala hawasikii. Nikamwambia mama, no, mama, naomba mfungue mtoto mlete. Mtoto ana miaka 7 mkubwa. Naomba mtoto akaniletea mtoto. Nikamweka hapa. Nikamshika hivi. Omba. Nilikupa mamlaka